Ni juzi tu katika pitapita zangu Instagram nikagundua kwamba Sho Madjozi au jina lake anaitwa Maya ameachia ngoma yake mpya ambayo inaitwa John Cena, na nimegundua kwamba ni ngoma ambayo kumbe imetoka, wakati naiangalia mimi ilikuwa ishatoka kama siku tatu ama mbili zilizopita. Kwa hiyo ni kama nilikuwa nimechelewa hivi. Ni wimbo ambao kiukweli unadhihirisha utofauti mkubwa wa mwanamuziki huyu wa Afrika Kusini katika kutengeneza nyimbo zake. Ni hit single, lakini vile vile ni banger. Ni ngoma ambayo ukiisikia tu inachezwa hivi lazima utataka kucheza vile vile. Sasa kwa mujibu wa maelezo katika YouTube channel ilipowekwa, imewekwa katika YouTube channel tofauti kabisa ambayo inaitwa Colors. Ni kama mradi fulani tofauti ambao unajumuisha wasanii wanafanya nyimbo alafu wanaziweka katika akaunti yao. Kunakuwa kuna rangi fulani. Hii ni ngoma ambayo ameirekodi kitambo na haikuwa imetoka, unreleased song. Labda wao walichagua ama yeye ndo aliamua, labda baada ya mazungumzo kwamba okay, na wimbo huu tunaweza tukaufanyia kazi, sababu ni project ambayo iko katika mikono ya watu wengine. Sasa wimbo unaitwa John Cena na mashairi yake kwa asilimia tuseme 70 ni ya Kiswahili. Ni wimbo mwingine tena ambao Sho Madjozi ameimba kwa Kiswahili baada ya Huku, ambayo kiukweli ndio ngoma yake kubwa zaidi katika career yake, na yenyewe ni ya Kiswahili asilimia 100. Huku so far ndio video yake ambayo imetazamwa zaidi YouTube ikiwa na zaidi ya views milioni 5. Na hii hapa Colors inakimbia sana kwa sababu katika kipindi cha takriban wiki moja tu hivi ina zaidi ya views milioni 1, ambayo kwa wasanii wa South Africa sio rahisi. Wajua hapa Tanzania kuona kina Diamond, kina Harmonize, kina Alikiba wanapata views milioni 1 katika kipindi kifupi, sio wasanii wote hapa Afrika wana hiyo power. Sasa wasanii kutoka South Africa kupata views milioni 1 huwaga ni mbinde kweli kweli. Sasa John Cena ni wimbo wa Sho Madjozi ambao ameimba Kiswahili kwa asilimia 70 na kiukweli umetokea kupendwa balaa, sio tu kwa watu ambao wanaelewa Kiswahili. Wakati imetoka ili trend South Africa ikawa namba 1 ya YouTube, lakini pia ika trend Kenya. Sijui kwa nini Tanzania haikutrend. Sho Madjozi Tanzania anapapenda sana kwa sababu ameishi na amesomea hapa Tanzania kwa kipindi kirefu sana, na ndio maana anaimba Kiswahili, na hata akiongea Kiswahili unaweza ukashangaa kwamba mbona Kiswahili chake kama sisi tu. Yani Kiswahili chake hata matamshi ni mazuri sana, yani hakuna sehemu ana struggle kwa sababu anakijua vizuri sana. Amekaa muda mrefu sana na alikuwa na hamu ya kukijua Kiswahili, ama ni wa kujichanganya. Maana kuna watu wamekaa Kenya, wamekaa Tanzania kwa kipindi kirefu halafu hawajui kuongea Kiswahili. Shame on you. Lakini huyu ni South Africa, amekuja hapa, inasemekana kwamba baba yake alikuwa anafanya kazi hapa, something like that. Nimesoma sehemu hiyo, lakini ninachofahamu ni kwamba amesoma shule IST, International School of Tanzania, ambayo yuko Oyster Bay. Amesoma kule shule ya Kishua. Sasa ndio maana anajua Kiswahili. So Colors katika project hii wamechukua hiyo ngoma ya John Cena. Ni wimbo wa mapenzi by the way. Anachozungumza ni kuhusiana na boyfriend wake ambaye amekuwa rough sana, amekuwa bandidu, amekuwa mgumu kiasi ambacho somebody inabidi act kama John Cena. So kuna sehemu anasema unanifanya hunioni, labda mimi ni John Cena. Kwa nini anasema hivyo? John Cena, kwa wale ambao wanafuatilia mieleka, anatumiaga akimpiga mtu kimwangusha chini, anachukua mikono yake kama anaiweka mbele ya uso, anapunga hivi, alafu anamwambia yule you can't see me. Unaona eh? Sasa huu ni usemi ambao mashabiki wa John Cena wanaojua sana, ambao wamekuwa wakicheza nao, kwa sababu kwa mfano ukiingia katika comments za ngoma hii utakuta watu wanasema kwamba John Cena yupo katika hii video lakini hauwezi kumuona, kwamba you can't see him, kwa sababu huo ndio usemi wake. Sasa wimbo John Cena huo, anasema unanifanya hunioni labda mimi ni John Cena, alafu kuna sema anasema unanifanya mimi mfungo wako labda mimi ni Madiba. Lakini pia katika verse ya pili amemtaja baba wa taifa akisema unajifanya mwalimu wangu labda wewe ni Nyerere. Unaona eh? Kwa hiyo ameimba Kiswahili kizuri sana na inadhihirisha jinsi ambavyo anakipenda Kiswahili, kwa sababu of all lugha ambazo anazijua amependelea kuifanya ngoma hii kuwa ya Kiswahili, ambayo hata wa South Africa vile vile hawaoni kama ni tabu, kwa sababu hata kama uelewi hii ngoma lazima utavibe nayo. Sasa John Cena pia bila shaka ameshajua kwamba kuna msanii kutoka Afrika ametoa ngoma inaitwa John Cena. Amempost katika akaunti yake ya Instagram kwa kuweka tu ni cover ya magazine moja ambayo Sho Madjozi alipigwa na hakuandika chochote. By the way, picha zote ambazo John Cena anaweka katika akaunti yake ya Instagram hazinaga caption na huwa hajiposti yeye. Sijawahi kuona amepost picha yake. Mara nyingi waga tu ni picha za ajabu ajabu, wacheza mieleka wengine. Mara nyingi waga ni utani mwingi katika peji yake. Sijui kwa nini ameamua kufanya hivyo. So amempost pia Sho Madjozi kama ambavyo unaona hii picha hapa. Wimbo huu kiukweli umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana na unakuwa ni hit single kubwa pengine, au na uhakika kusema kwamba itakuwa ni hit single kubwa zaidi kuliko hata huku, kwa sababu man, hii ngoma ikichezwa lazima utatikisa kichwa ama utatikisa kiungo chochote ambacho kitakuwa available muda huo kwa kuweza kurespond katika beat inayochezwa. Ni Gqom, aina fulani ya muziki ambao unafanya vizuri sana Afrika Kusini. Style yake akiimba Kiswahili ni Swahili Gqom, style ambayo kwa South Africa inafanya vizuri sana, uchezaji wake ule na beat zake zina hit kiasi ambacho lazima ucheze. Mimi nimefurahi sana kuona kwamba Sho Madjozi yuko proud na Kiswahili, anazidi kukitangaza Kiswahili, kwa sababu kwa kufanya hivi ina maana John Cena amesikia maneno ya Kiswahili hapa. Na kama ambavyo nilisikia amefanya interview na Wasafi, alisema alijisikia vibaya katika tuzo za BET za mwaka huu kwamba Mswahili, mtu anayeongea Kiswahili alikuwa ni yeye peke yake. Kwa hiyo ana wish siku moja pia akirudi katika tuzo hizo awepo na watu wengine wengi ambao wanaongea Kiswahili. Yani she is so proud na Kiswahili. Ni mwakilishi wetu mzuri sana. Sometimes nahisi kama Watanzania hatujampa heshima anayostahili kwa fact hii kwamba amekuwa ni balozi mzuri sana wa lugha yetu. Na ndio maana unaona watu wengi wanauliza what kind of language is this, anaimba nini? Wanamwambia hicho ni Kiswahili, kwa sababu lugha ya Kiswahili ni ya pili kwa kuzungumzwa zaidi hapa Afrika. Baada ya Kiarabu inakuja Kiswahili, alafu Kiingereza ndio kinafuata. Kwa hiyo ni lugha kubwa, lakini kuna wengine hawajui, wengine wanashangaa, I didn't know South Africans can speak Swahili. Basi wengine wanamwambia hapo kwamba huyu ni South Africa, mama yake ni wa huko, lakini baba yake ni kama mzungu fulani, lakini amesomea hapa Tanzania, kwa hiyo anakijua. Na I think pia amewahi kupita pita Kenya pia, something like that. Na ndio maana Wakenya pia wako very proud na yeye. Sometimes nahisi kama Wakenya wako proud sana na Sho Madjozi kuliko sisi wa Tanzania tulivyo proud naye. Huyu ni mtu ambaye anakipenda sana Kiswahili, anakujaga mara nyingi sana hapa Tanzania kwa sababu kwake ni kama nyumbani. Hebu tuoneshe response kubwa sana kwa Sho, kwa sababu kikweli anatupenda sana pia. So nimeona niipe heshima ngoma hii kwa fact hiyo kwamba ni ngoma kali sana. Kama hujaitazama bado, kuna link katika sehemu hiyo ya description, sehemu ya maelezo, i-click na uiangalie. Na ukiweza kuiangalia unaweza ukarudi tena hapa ukaniambia umeionaje, au sio? Video yake ni simple sana, yupo tu katika chumba kimoja hivi kina rangi hiyo kama unavyoona unaiona, halafu kuna mic zile za kuning'inia juu, anaimba, anacheza pale, anaenjoy mwenyewe. Yani kama ambavyo unamjua ni msichana ambaye yuko happy muda wote. Hebu kaitazame pia, alafu tupia comment yako uone jinsi ambavyo Sho Madjozi anakipeleka Kiswahili katika level kubwa kabisa.